Ilijengeka tabia kwamba eneo hili la Mtwara watu kukosa maji onekane kawaida tu, haiwezekani. Nyinyi ni wataalamu ambao mmesomea maji ambayo yalokuwa chini ya ardhi na juu ya ardhi. Mmezungumza kwamba tuna maji bilioni 126 mita za ujazo, bilioni 105 maji yalokuwa juu ya ardhi na bilioni 21 mita za ujazo ni maji yalokuwa chini ya ardhi. Hatutaki kusikia kuona eti watu Newala, watu sijui wa Masasi, watu wa maeneo mengine Mtwara wakose maji. Haiwezekani, haitokaa iwezekane. Ndugu zangu, mwamue kufanya kazi. Kuna maeneo ambao mlisema stadi hazina maji kabisa, lakini baada ya kuwa bana maji leo yanapatikana mengi. Leta simu yangu hiyo hapo. Yapo maeneo yameathirika hapa hapa Mtwara kwa kusema huku sijui miamba jiografika imefanyaje, lakini hii hapa. Mheshimiwa Mtenga, njoo uone. Anasema maji hakuna. Hebu ona nini haya?
Hayo maji.
Maji haya, ona mengi. Haya hapa. Stahiki.
Sio kwangu.
Haya hapa maji. Na alikuwa tunasema hakuna. Nataka niwaambie ndugu zangu, ndio maana nimesimama, mbadilike, mwende mkafanye kazi. Taaluma zenu mkaziheshimishe, na mnatakiwa muanze maeneo ambayo wameshakata tamaa ya kusema kwamba hapa hakuna maji, pale nyie ndio mkatumia utaalamu wenu kwamba mkaonyeshe kwamba sisi tupo. Usijite tu mimi ndo mkurugenzi wa bonde alafu wa maji alafu maji watu hawana. Haina maana yoyote. Twendeni tukafanye kazi. Mwenyekiti, na heshimu na nakujua umefanya kazi katika wizara yetu, tumekupa nafasi hiyo muhimu. Tunataka bodi hii, sijui tunaelewana nachokizungumza?
Nakuelewa.
Msije mkawa wanyonge eti bana sijui nini, eti hichi tumeenda tupeleke Dar es Salaam kufanya nini? Mfanye kazi. Tunaelewana bwana? Kama kuna sapoti ya fedha basi mtueleze, tuwapatie fedha, lakini lazima muwe kipaumbele kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanamtwara. Mimi nawaamini hii kazi mnaiweza, tena mnaiweza sana. Jipigeni makofi mengi sana.